Yanga. Kuna ukweli au ni timu rafiki tu?
Hamna, ule ni urafiki kwa sababu ana urafiki na Kaizer Chiefs. Umeelewa? Kaizer Chiefs yeye ndo alikuwa ana nominate zile timu, ndo amealikwa kule. Umeelewa? Sio kwamba ubora wa nini sasa?
Bingwa wa ligi.
Hivi kati ya Yanga na Simba nani bora?
Sasa hapa tuanzie hapo hapo katika Simba na Yanga, nani bora barani Afrika?
Barani Afrika. Simba anashika nafasi ya 6. Yanga nafasi ya 13. Bora nani? Si angealikwa Simba. Kwanza Simba ndio timu yenye mvuto. Kwani wakati FIFA wanawaingiza Simba kwenye mashindano ya nini? Ya African Football League. Na mashindano yanakuja kufunguliwa Tanzania. So waliangalia umaarufu wa Simba, waliangalia ukubwa wa Simba barani Afrika, na wameangalia kwamba hii mechi itakuwa na mvuto kiasi gani. Ndio maana ufunguzi ukafanyika wapi? Kati ya Simba na National Al Ahly. Hizi ndio timu kubwa zenye mvuto. Mpira ni biashara, inahitaji nini? Wadhamini. Wadhamini wanahitaji marriage. Marriage unaitwa wapi? Yanga ana watu milioni 3.2. Simba ana milioni 6.1. Umeona ukubwa huu? Kwenye YouTube ndo usiseme. Kwenye WhatsApp Simba ndo usiseme. Kwa hiyo Simba ina mvuto mkubwa. Kwa hiyo kama ingekuwa kule anahitajika mtu kwa ajili ya mvuto au kwa ajili ya ukubwa, angeitwa Simba.
Ubora.
Umeelewa? Hata ubora angeitwa Simba kwa sababu Simba nafasi ya 6, Yanga nafasi ya 13 barani Afrika.
Nafasi si kipimo cha miaka 5 ya ubora wake. Hii miezi 12 bora unaonekana kama wenzenu.
Kwani miaka 5 Yanga alikuwa shiriki mashindano?
Yumo.
Hii miaka 2 sikafanya vizuri, bado kamfikia Simba. Bado Simba ni bora kuliko Yanga. Simba ni bora.
Wala mimi kishikaji.
Yaani ukizungumzia timu 6 barani Afrika, Simba yumo. Yeye hata kwenye 10 bora ukitaja timu 10 Yanga hayumo. Sasa wewe unaingiaje huko? Kwa hiyo pale ni ushikaji. Kama Simba alivyoleta ushikaji kipindi kile alivyoanzisha Super Cup, kaita washikaji zake, kamleta El Hilal Omdurman, kamleta TP Mazembe. Umeelewa eh?
Bwana, hapo umeniambia uzuri sana. Tukae humu sasa. Humu kwenye nongwa kidogo. Leo bwana Haji Manara amefungua kinywa chake kupitia chombo mojawapo cha habari na akasema wazi bin dhahiri, tarehe 8 msipeleke timu. Kama mtapeleka timu, goli chache ni goli 4, chache 4. Na akatoa ahadi kabisa kwamba asipofunga goli zaidi ya 4 au mwisho 4, anawapa watangazaji wa media ile milioni moja, milioni moja. Si kina Kitenge pale, kina Oscar, si kina nani, Edo Kumwembe wako pale. Kweli Simba mmefikia unyanya wa kiwango hichi cha kupigwa goli 4 na kuendelea, au washawazoeeni?
Unajua kwanza ni mtu ambaye asiojua mpira. Kwanza hajui mpira na hajui nini maana ya neno dabi. Na ndio maana anakuwa mtu wa miamko miamko. Timu inapokosa matokeo huwa huku wakati huko kwetu alibebaga mpaka TV. Simba tunaokosa ubingwa alibeba mpaka TV akaenda nayo wapi TFF. Ule ni ujinga. Ina maana sio mtu wa mpira. Umeelewa? Ukiwa mtu wa mpira unatakiwa uwe na kitu kinachoitwa tolerance. Umeelewa? Uvumilivu. Sasa Haji Manara uvumilivu ana. Mimi naamini anatafuta sababu, sawa, ya kuuacha usemaji.
Sikarudi jana tu.
Nakwambia anatafuta sababu ya kuuacha usemaji wa mpira Tanzania. Anataka kurudi kwenye siasa. Sababu ndio hii anaitafuta. Umeelewa? Kwa sababu kwa mtu anayejua asili ya dabi, uwezi ukachukua tu umemfunga Kaizer Chiefs goli 4, basi ukasema na Simba unaweza ukaja ukamfunga goli 4. Au Simba ati kamfunga sio timu ya Egypt goli 5, basi atakuja atamfunga na Yanga goli 5. Simba na Yanga ukiona mtu anafungwa goli nyingi, tafsiri yake sio mpira tu peke yake, kuna mambo mengi. Sawa eh? Ndani ya nini? Ndani ya hiyo mechi. Simba 2012 anamfunga Yanga goli 5. Alifukuzwa nani unakumbuka? Mchunga pamoja na kina Kifuku na wachezaji takriban 14. Umeelewa eh? Simba anamfunga tena Yanga goli 4, anarudia FA ya kina Miquissone na kina Chama. Sawa eh? Goli la kwanza anafunga Flago Oliveira, goli la pili anafunga nani? Anafunga Jose Luis Miquissone, goli la tatu anafunga Chama, la nne anafunga Mzamiru. Hiyo kumbukumbu unaenda kamuulize Manara kama atakupa. Umeelewa? Ni vitu vidogo vidogo tu vya hapa. Kwa Manara hajui maana ya asili ya dabi. Dabi ina tradition, ina nini? Na ina science ya mpira. Yaani ina custom zake. Ina asili. Alafu ina science ya mpira, ndio dabi ilivyo. Kwa hiyo mara nyingi viongozi wa Simba na Yanga huwa wanatumia mechi ya dabi katika kurekebisha mambo yao. Umeelewa eh? Katika kuweka mambo sawa ya uongozi. Kutoa uongozi fulani kwenye nini? Kwenye timu na kuweka uongozi fulani kwenye timu ni dabi. Dabi imemtoa Mchunga. Na dabi ina uwezo wa Wa kutengeneza maisha ya mchezaji na viongozi ndani ya dakika 90. Na ina uwezo wa kuharibu maisha ya mchezaji pamoja na viongozi ndani ya dakika 90. Ndio dabi ilivyo. Kwa hiyo huyu yeye anataka aitumie dabi ili kuondoka kwenye uongozi wa nini? Uongozi wa Yanga. Umeelewa eh? Na alafu anatafuta kiki. Yaani anatafuta kiki aanzie. Unajua Manara tangu afunguliwe hajui aanzie wapi ili arudi katika tasnia ya usemaji wa mpira wa Tanzania. Sababu tasnia ya mpira wa Tanzania katika usemaji imebadilika. Umeelewa eh? Kwa hiyo anatafuta aingeje. Yeye alizoea usemaji wake wa kuwekewa mimaiki. Ajaziwe pale afanye place. Sasa hivi usemaji uko tofauti. Kwanza usemaji wa sasa hivi unahitaji afya. Uwe na nguvu. Uwe na afya bora. Na ndio maana alivyoanza tu umemsikia, mimi nina afya nzuri, na uwezo wa kuongea lisali moja. Wewe umekaa hapa hapa, nishaongea na maiki ngapi mpaka sasa hivi? Umeelewa eh? Hii ndio afya. Ndio maana nikakwambia kazi ya usemaji wa sasa ni kazi na afya. Ni usemaji unaohitaji uwe na afya njema. Kama afya yako wewe mgogoro mgogoro, uwezi ndugu yangu. Manara anaweza akatembea hapa na Buguruni kwa miguu huku anapiga hamasa. Wewe tu kwa uhalisia anaweza? Hawezi. Kwanza ni mtu wa kunata, mtu wa kujisikia. Hawezi kutembea na miguu, alikoge vumbi hapo. Lakini wenzie Ally Kamwe, umeelewa Ahmed Ally, hiyo kazi wanaiweza kuifanya. Wanaifanya, wanapiga hamasa na vispika, wanatembea. Wanawatembelea mashabiki. Wewe ushawahi kukutana na Manara yuko na mashabiki, yani katoka akatembelea tawi au nini? Ushawahi kuona? Yeye Manara kwenye kama hivi kwenye ofisi, maplace place haya ndo kazi yake. Klabuni wapi? Lakini kumuona Manara atembelee hivi washabiki kama vile Ahmed Ally anavyofanya. Leo ninavyokuambia yuko Buguruni. Jana juzi tulikuwa naye Mwembe Yanga. Jana tulikuwa naye kwenye hamasa za kutoa damu hapa Karume. Manara ile kazi haiwezi. Ukipata klipu hiyo, Manara yuko na mashabiki anazurura mtaani. Njoo nitakupa mimi. Nakupa laki. Umeelewa? Na ili swala la kuahidi wachambuzi wa nani? Wa Wasafi au waandishi wa habari wa Wasafi, kwani wale wako wangapi? Si wanne? Anaweza akawekewa milioni 4 na GSM, peleka propaganda hii ili wapate promo. Unajua sasa hivi huwezi ukapata promo. Yani anatafuta promo ya kuwavuta watu wa Yanga kwenye Yanga siku ya Mwananchi. Kwa sababu kashaona mpaka sasa hivi imedolola. Inayozungumzwa ni Simba Day tu. Itazungumzwaje sasa Yanga siku ya Mwananchi? Umeelewa? Ndio anatafuta kiki ya kuingilia kwamba katafuta kiki zote kakosa. Wewe umeambiwa nenda kapiga hamasa ya siku ya Mwananchi ambao ni tarehe 4. Ukitoka hapo tarehe 8, kuna siku 4 hapa utashindwa kupiga tena promo. Lakini kwa nini karuka kaikimbilia moja kwa moja tarehe ngapi? Angalia hata maongezi yake, lawama ni nyingi kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu anajua mashabiki wa Yanga sio watu wa kwenda mpirani. Hivi siku ya Mwananchi au Simba Day kuna haja ya kupiga promo kubwa? Kila mtu anajua sikukuu hivi, sikukuu ya Idi kuna haja ya kuitangaza sana sikukuu ya Idi? Kila mtu anajua kuna sikukuu ya Idi, kila mtu anajua kuna sikukuu ya Christmas. Kila mzazi atatafuta hela aende akope, aibe, aende akatafute nini? Nguo za sikukuu kwa ajili ya watoto wake. Yaani hiyo ni nature, inaeleweka kwamba siku ya sikukuu mtoto atakuwa avae nguo mpya, ale pilau, ale biliani, ale nini, na umpe hela aende akaenjoy. Kwa hiyo siku hii haihitaji promo. Na hata media aliwezi ukamsikia eti, oh, nunueni tiketi. Tunafanya hamasa tu matukio yetu kuelekea kwenye nini? Matukio ya kijamii kuelekea kwenye Simba Day. Lakini mwana Simba yoyote anajua. Umeelewa? Anajua nini maana ya Simba Day. Umeelewa eh? Na yeye Manara anatakiwa watu wa Yanga wajue, mashabiki wa Yanga wajue nini maana ya nini ya siku ya mwananchi. Umeelewa? Sio kupiga piga kelele. Anatakiwa apige kelele kuhusu siku ya mwananchi, sio kuelekea tarehe 8. Huku tarehe 8 kaona mijitu ya Yanga haiwezi kunisikia nikiwaambia siku ya mwananchi. Ngoja niwaongopee kuhusu dabi kwa sababu malimbukeni wa nini? Wa kuifunga Simba goli nyingi. Ndio maana umeona wameweka mabango mpaka mivitenge yao ile wameweka goli 5 mle. Wameweka 5, anakuambia sijui goli 5. Ni malimbukeni. Simba kashampiga Yanga 6, kashampiga 5 mara 2, kashampiga 4, 4, 4 mara kibao. Kina Dua bin Said, kina Dua Dichumi la kipindi kile. Umeona Simba kaekaeka kwenye jezi humu. Au nitajie club Liverpool sikamfunga Manchester 7. Umeona jezi za Liverpool msimu uliofuata kaeka 7 7.
Hapana, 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 sijaona, sijaona.
Umeelewa? Bayern Munich kamfunga nani? Kamfunga Barcelona goli 8. Umeelewa? Umeona kaandika 8-8 kwenye nani yake. Ule ni ulimbukeni na ushamba. Timu kubwa haiwezi kafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo kile alichokiongea yeye, kwanza akumbuke. Anadhani anamjua vizuri Hassan Dalali. Na Hassan Dalali ndo mwenye timu yake sasa hivi.
Yeye kama alikuwa anajua ile Simba hilo alikuwa anaihujumu Simba, slogan ya nguvu moja imetolewa katika katiba ya Simba. Ajue kwanza katiba ya Simba sasa hivi slogan ya nguvu moja imerudi ndani ya katiba ya Simba ya 20 20 ngapi, 24 25. Sio, umeelewa? Sasa hivi Simba ni kitu hichi. Hakuna mamluki atakaweza kuongwa mle ndani au wachezaji mle mamluki wote tumewaondoa. Sasa hivi mle kuna maingizo mapya, kuna wachezaji wapya wanahitaji mafanikio ya kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Yaani hilo alitambua. Hapo timu ana Hassan Dalali. Na Hassan Dalali ameongoza Simba miaka 8 hajawahi kufungwa na Yanga. Hassan Dalali tangu awe mwenyekiti wa Simba hajawahi kufungwa na Yanga, hilo alijue. Na hajawahi kukabidhiwa mechi ya Simba na Yanga. Yanga akapata matokeo. Amekaa mwenyekiti miaka 4 mpaka 5. Mechi zote kapotea Yanga. Pamoja Simba ilikuwa na kikosi cha kawaida. Umeelewa eh? Haina pesa, wao wana manja, lakini Yanga alikuwa anapotea tu. Kipindi cha Hassan Dalali. Hassan Dalali sio mchezo. Akakabidhiwa mechi tena ya Kigoma finali kama unakumbuka. Sawa eh? Mzee Mpili akakabidhiwa timu na Yanga, Hassan Dalali akakabidhiwa timu na Simba. Alitoka Mzee Mpili kule. Sasa Dalali alimwambia njoo Kigoma. Kwa hiyo wana Simba wasitishike na maneno ya Manara. Manara anatafuta kiki. Sawa ya kuibrand timu yake kwa sababu huwezi ukaibrand Yanga au hawezi na yeye kujibrand. Manara kama Manara kujibrand asipohitaji Simba. Kwa sababu Simba ndio ilombrand Manara. Kwani Manara yeye alikuwa CCM? Alikuwa mmoja wa vijana huyo. Wewe ulikuwa unamsikia? Ulikuwa unamjua Manara? Ameanza kujulikana Manara baada ya kuja wapi? Sikuja Simba. Kwa hiyo hawezi, yani brand yake ameipata kupitia Simba. Na hata sasa hivi bado, kwa sababu brand yake imeshuka, anataka akue kupitia Simba. Na ndio maana anahitaji Simba, anahitaji dabi tarehe 8. Lakini mimi namwambia hizo milioni milioni ataenda kuwapa kweli Wasafi. Kina Kitengo wasubirie milioni zao. Yanga anakufa hii mechi.